Lupaso jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa Temeke. Tulikuwa tunaihesabu miaka miwili, tukaanza kuhesabu mwaka mmoja, tukaanza kuzihesabu namba za miezi, lakini pia tukahesabu namba za wiki, siku na hatimaye leo hii tunahesabu masaa bado ni machache sana kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi michuano ya CHAN 2024 ambayo inapigwa kwa mwaka huu 2025. Karibu sana nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Lupaso. Mimi naitwa Morris, ripota wako wa zamu, nikiwa tayari nimepata kibali kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu CAF, tayari kwa kuweza kukuletea ripoti zote ambazo zitakazoendelea hapa. Hivi unavyojionea nyuma yangu ni moja kati ya umati wa Watanzania ambao wamejitokeza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kushuhudia timu yetu ya taifa Taifa Stars ikipepetana dhidi ya Burkina Faso kwenye mchezo wa ufunguzi wa michuano hii ya CHAN ambayo rasmi leo hii pazia lake linaenda kufunguliwa. Habari njema kwa Watanzania ni kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye amenunua tiketi zaidi ya 10,000 kwa ajili tu ya Watanzania waweze kupata kibali cha kuingia ndani. Hapa nyuma unachojionea ni Watanzania ambao wamekuja tayari, wameshakusanyika hapa. Kinachosubiriwa ni utaratibu kufuatwa tu ili watu waweze kuingia ndani. Kishamba Media, kwa sababu tayari tumepata kibali kutoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika kwa kupewa accreditation za kuweza kuripoti michuano kama hii, basi sisi tuko hapa kuweza kukujuza kwenye kile ambacho kinachoendelea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo utapigwa majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Dunia iko tayari kushuhudia, Tanzania, Afrika iko tayari kushuhudia kwenye mchezo huu wa ufunguzi ni nani ambaye ataondoka na alama tatu. Kwa mkusanyiko ambao wa Tanzania tumeufanya hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa tukisubiria kuingia ndani, matumaini makubwa sana kwa timu yetu ya taifa ni kwamba leo tutaenda kuifunga Burkina Faso na hatimaye kujikusanyia alama zetu tatu. Na nikukumbushe tu kwenye goli la ushindi, goli la mama, kwenye kila goli litanunuliwa kwa hatua hii kwa shilingi milioni 10, pesa kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mambo ni mazuri kweli kweli. Deni limebaki kwetu sisi wa Tanzania tuweze kujitokeza kokote pale tulipo, mambo yawe mazuri kweli kweli. Bwana, hizi ni ripoti za Kishamba Media kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko nje ya uwanja na muda si mrefu mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli, Watanzania wataanza kuingia ndani. Mimi naitwa Morris, ripota wako wa zamu, nyuma ya kamera niko na director Moji na hii ni Kishamba TV.